Baadhi ya wanafunzi miongoni mwa 15 waliopata mshtuko wa moyo kati ya wanafunzi 542 wa kidato cha kwanza mpaka cha nne wanaosoma katika shule hii baada ya bweni lenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 64 na viongozi watatu kuungua moto saa 3:15 usiku wa kuamkia leo.
Kwa sasa hivi najisikia vizuri, lakini before nilikuwa nahisi kama nimepata mshtuko fulani hivi because after seeing what I've never seen.
Akizungumza na Azam News, mlezi wa wanafunzi wa kike shuleni hapa amesema kuwa moto ulitokea wakati wako darasani kwa masomo ya usiku na walichukua hatua za haraka kutoa taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa hiyo nilivyotoka nje nikaangaliana na moto kwenye bweni lingine ambalo limeangaliana na la kwangu. Kwa hiyo sasa wakawa wameshakimbia na wavulana wameshafika pale, nikachukua funguo kukimbia kufungua lile bweni, wakabeba vifaa vya kuzima moto. Kuna hospitali ya Kabale kuna wanafunzi 4, hospitali ya Taifa kuna wanafunzi 11.
Licha ya gari la zimamoto kukwama njiani kwa muda, polisi walifika mapema na kuimarisha ulinzi huku wanafunzi wakitengwa katika eneo salama kwa muda.
Tulifika eneo la tukio tukajaribu kusaidiana nao kwa ajili ya kutoa wananchi wakazi wa eneo wanaozunguka eneo hili, na tulivyowatoa tulikuwa tunataka tuhakikisha kwamba tunaobaki humu ndani wote tuko salama.
Kwa hiyo kuna zaidi ya robo saa ambayo imechelewa kupata taarifa. Lakini pia barabara ya kuja huku nayo ni changamoto, lakini at least tumefika kwa gari ile ambalo pia bado haijafika eneo la tukio.
Asubuhi ya leo ikamlazimu mkuu wa wilaya ya Bukoba kufanya ukaguzi wa bweni lililoungua na kujua kama kuna waliojeruhiwa.
Valuation ndio mnaweza lakini kwa sasa hivi
No.
Sasa nimeambiwa na father kwamba mnatakiwa kuhamia kwenye ile eneo ambalo ni jengo jipya, lakini jengo jipya lenyewe lina chakula. Kwa haraka haraka nimeshawaelekeza na sasa wako kazini wanafanya tathmini ya haraka haraka kwenye hilo jengo, labda kwa ajili ya kuweka chakula ili muweze kuhamia kwenye hilo jengo jingine jipya kwa muda, wakati uongozi wa shule ukiendelea kufanya utaratibu mwingine.
Shule ya sekondari Kwa Uso ilianzishwa mwaka 2011 chini ya Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba, kilomita 14 kutoka Bukoba mjini, ikitoa elimu kwa wanafunzi wa kike na wa kiume. Nicholas Makngaiza, Azam News, Bukoba.